Lazima umuone huyu mtu katika sura na muonekano wa kile ambacho amekibeba kwa ajili yako. Wana wa Israeli pamoja na kuwa walikuwa wamelia sana, walikuwa wameteseka sana, lakini aliyekuwa amebeba majibu yao ni Musa. Ila walipomwangalia Musa mara ya kwanza, hawakumuona Musa kama mkombozi, walimuona kama muuaji. Ikabidi Musa akaenda akakaa jangwani miaka ingine 40 akiwa ako kule. Wakachelewa kutoka katika nchi ya utumwa kwa miaka ingine 30. Kumbe wamechelewa kwa sababu ya kuto kumuona Musa katika sura na muonekano ule ambao Mungu alikuwa anamuona akiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anauliza watu huko nje, wanauliza kuwa mimi, wanasema kuwa mimi ni nani? Watu wakaanza kuropokwa, mitume wa Yesu wanasema kwamba kuna watu ambao wanasema wewe ni Yohana, wengine wanasema wewe ni Elija, wengine wanasema kwamba wewe ni Yeremia. Kwa hivyo ina maana walikuwa wanamuona Yesu sio mkombozi, lakini ni Yeremia. Walikuwa wanamwangalia Yesu, wanamuona kwamba Yesu hajakuja kukomboa ulimwengu, kumbe lakini amekuja kulia kama Yeremia. Wanamuona Yesu kwamba hajakuja katika ulimwengu ili kukomboa ulimwengu, lakini kuandaa njia kama vile Yohana alikuwa amekuja kufanya. Walikuwa wakimwangalia Yesu mara zingine wanamuona kwamba Yesu amekuja ili kusimamisha mvua kama Elija, kwa sababu wanapoulizwa wanasema huyu ni Elija, huyu ni Yeremia, huyu ni Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye maisha yako ukikosa kumuona mtu aliyetumwa kwako katika ile sura ametumwa nayo, ujue kwamba hauhatarishi maisha yako ya kukosa kile ambacho amekibeba, lakini pia unahatarisha maisha ya yule mtu ambaye unamsifia kwamba ndiye mwenyewe. Nataka nikupe mfano kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 12:23 utakutana na mtu anaitwa Herode. Herode alikuwa ni mfalme. Akiwa mfalme, kuna siku maandiko anasema kwamba alihutubu. Watu waliokuwa wanamsikiza Herode wakasema, huyu ni Mungu anaongea, sio ile mfalme wetu tunamjua. Wakati ule Mungu aliposikia yale maneno, maandiko anasema kwamba akampiga na chango, akampiga na minyoo, yule mfalme akafa, kwa sababu alipewa sifa ambayo sio zake. Mungu huwa hapendi sifa zake zipewe mtu mwingine. Kwa hivyo ina maana kuna watu ambao walipewa kazi baada ya kuwa wameomba na Mungu, lakini badala amuone Mungu, badala amuone Yesu aliyewapea kazi, wakaona yule bosi aliyewapea kazi. Kuna watu walioingia kwenye ndoa, kuna watu walipata biashara, kuna watu wameingia kwenye makampuni, wamepata pesa kiasi fulani ambacho walikuwa na kihitaji, mtaji, lakini badala amuone Mungu aliyemuomba akawapea ule mtaji, wakapata ile ndoa, wakapata ile biashara, wakapata zile pesa, wakamuona yule tajiri, wakamuona yule mume wake ama yule mke wake ambaye wameingia nayo kwenye mahusiano. Ukikosa kumuona mtu aliyebebeshwa kitu na Mungu, lakini pia ukamuona Mungu kile ambacho amekifanya ndio akakuunganisha na ule mtu, ujue kwamba kuna wakati utamuomba Mungu lakini atashinda kukupea. Ndio maana maandiko yanasema mjue Mungu sana ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujilia. Kinachoanza ni kumjua Mungu. Unamjua Mungu sana, alafu amani unaipata, ndipo baadaye unaanza kupata mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki zake, mengine mtazidishiwa. Unafaa utafute kumjua Mungu kwanza, umjue Yesu kwanza, ili usianze kusema huyu sio Yesu, huyu ni Yeremia, huyu ni Yohana Mbatizaji ametenda. Unafaa umjue kwanza, ujue ufalme wa Mungu kwanza, ndio sasa mengine itakuwa ni zaidi kuzidishiwa. Kuna watu leo hii wameomba sana, lakini hawapewi kile ambacho wanakiombea, kwa sababu Mungu anajua akikupea hicho ambacho unakiombea, utaanza kusifia aliyekupea, utaanza kusifia huyo bosi aliyekupea kazi, utaanza kusifia huyo mme wako ambaye mmeingia naye kwenye ndoa, badala umsifie Mungu kwanza. Si vibaya kumsifia mtu aliyekupea, lakini kwanza unafaa muangalie Mungu uliyemuomba wakati ulikuwa hauna kazi, hauna ndoa, akakupea, ukamuona kwanza, Ndio ukimsifia huyu mwingine, umsifie ukimwambia kwamba Mungu ametusaidia tukaungana, Mungu amenisaidia ukanipea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko anasema hivi, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kinga na moyoni mwake amemwacha Bwana. Unamwacha Bwana baada ya kuwa umemwangalia mwanadamu aliyeumbwa na Bwana kwamba ndiye amekusaidia. Maandiko yanasema atakuwa kama fukara nyikani, hataona mema yatakapomjilia, lakini amebarikiwa anayemtegemea Bwana Mungu wake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, ambao matawi yake hayakauki. Sijui utachagua la gani katika hayo, kwamba utachagua kumsifia Bwana aliyekupa hiyo kazi, hiyo promotion, hiyo nafasi, ama utamsifia yule ambaye aliyekupea hiyo kazi, ambaye ni bosi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu anawauliza mitume wake, watu huwa wanasema kuwa mimi ni nani? Maana alikuwa anajua watu hawana tafsiri sahihi kuhusiana na Yesu. Watu hawana tafsiri sahihi. Ndio maana kuna watu walifaa kukombolewa, kuna watu walifaa kuokolewa, kuna watu walifaa kupona, lakini kwa sababu ya kuto kumuona Yesu kwamba Yesu ni mkombozi, amekuja kuwaokoa. Kuna watu ambao walifaa kuwa maisha yao yameongozwa na yakafika kwenye hatima mazuri, lakini kwa sababu ya kukosa kumuona Yesu kama ni kiongozi, kama ni mfalme, wale watu wakashambuliwa na falme zingine za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kutokumuona Yesu kama ni msaidizi wa kuwatoa kwenye vifungo zao, kwa sababu ya kutokujua kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima, kwa sababu ya kutokumwelewa Yesu ya kwamba anaweza akawafanyia njia, akawatengenezea njia, wakamuona Yesu katika sura nyingine tofauti. Kuna watu walikosa msaada wakati ule. Ndio maana Yesu anauliza watu wanasema kuwa mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unayenitazama, kuna mtu ambaye amebeba msaada kwa ajili ya maisha yako. Kuna mtu amebeba majibu ya maisha yako. Kuna mtu ambaye Mungu amekuunganisha naye na wala watu wengine hawako mbali na wewe, lakini unaweza ukakosa kumuona kwenye ile sura ambayo Mungu anataka umuone katika hiyo sura. Wengine ni watu ambao hawana sura na muonekano ambao ungeitaka wakae katika huo muonekano, lakini hao ndio watu ambao Mungu amekuunganisha nao ili wakanyange, uvuke uende katika ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kwamba nimefundisha nikasema hivi, chochote unachokihitaji Mungu anaweza akakupa. Hizo baraka, hayo mafanikio Mungu anaweza akakupa, lakini ndio akupe hiyo daraja, ndio akupe hicho ambacho unakihitaji, ndio ajibu maombi yako. Lazima ujifundishe kwanza kumwangalia mtu aliyebebeshwa majibu yako katika ile sura ambayo Mungu angehitaji umuone katika hiyo sura. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao walihitaji njia ya kwenda kwa Baba, lakini kwa sababu ya kumwangalia Yesu kama Yeremia, kwa sababu ya kumwangalia Yesu kama ni Elija, wakakosa kuwa na njia. Kuna watu walihitaji kuwa na uzima kwenye biashara zao, kwenye ndoa zao, kwenye chochote kile kwenye maisha yao, lakini kwa sababu ya kukosa kumwangalia Yesu kama yeye mwenyewe ndiye uzima, wakakosa uzima kwenye maisha yao. Vitu zao zikaendelea kuisha, zikaendelea kufa. Lazaro kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukaa na Yesu kama rafiki yake na akajua kwamba huyu ni mkombozi, huyu ni mwokozi, huyu ni mtu ambaye anaweza akampea uzima. Wakati ule Lazaro alipokufa, maana alikuwa rafiki wa Yesu, alifufuliwa. Kuna watu wanahitaji kufufuliwa kwenye maisha yao, lakini lazima umjue Yesu kama Yesu ako na uzima, ameleta uzima kwenye maisha yako. Lazima umwangalie Yesu kwenye ile sura ambao unahitaji aje kwako kwenye hiyo sura. Akona chochote ambacho unakihitaji, lakini lazima uwe na uwezo wa kumwangalia katika ile sura ya kile unakihitaji, ili akupee kile ambacho unakihitaji. Barikiwa sana. Kwenye sehemu ambayo inafuata, ningependa nifundishe zaidi. Kwa hivyo nataka tuungane sana. Mungu awabariki sana.